Marekani yatangaza maambukizi mapya 15,537 huku Italia watu 969 wafariki dunia ndani ya masaa 24, lakini pia Spain zaidi ya watumishi wa afya 9,000 wapata maambukizi. Tukianza na nchi ya Marekani, waathirika wa virusi vya corona wafika zaidi ya 100,970 na maambukizi mapya leo ni 15,537 na linakuwa taifa linaongoza duniani kwa kasi ya maambukizi ya virusi vya corona. Mpaka sasa watu 1557 wamefariki dunia huku watu 2465 wakipona virusi hivi vya corona. Katika nchi ya Italia imeripotiwa kuwa na watu 969 waliofariki dunia ndani ya masaa 24 na idadi hii inakuwa ni kubwa kwa vifo kuwahi kutokea ndani ya saa 24 tangu mlipuko wa ugonjwa huu utangazwe, huku ikitangaza maambukizi mapya 5959 na kufikisha jumla ya waathirika 86,498. Mpaka sasa jumla ya watu 9,134 wamefariki kwa virusi vya corona ndani ya nchi ya Italia peke yake. Serikali ya Italia imeamuru kufungwa kwa kila kitu na watu kutakiwa kukaa ndani ya nyumba zao, na kuna wasiwasi ya kuwa zuio hilo huenda likazidi hadi tarehe 4 mwezi Aprili 2020. Na tukielekea nchi ya Hispania, zaidi ya watumishi wa afya 9,000 wapata virusi vya corona, na idadi hiyo ya walioambukizwa virusi vya corona nchini Hispania inafika 65,719 na imeelezwa kuwa 9,444 kati yao ni watumishi wa sekta ya afya. Wizara ya Afya imesema Uhispania ina idadi kubwa zaidi ya watumishi wa afya waliopata maambukizi ya COVID-19 duniani, na idadi ya vifo iliyoripotiwa hadi sasa nchini humo ni watu 5138 na waliopona ni watu 9357. Endelea kubaki nasi, lakini hakikisha una subscribe YouTube channel yetu @SamMisago, lakini hakikisha pia una turn on notification ili uendelee kuwa wa kwanza kupata habari hizi na nyingine nyingi zaidi.